Nini? Mfariji. Kuna nini ndani? Mbona kama una hofu?
Frank, yani sipo sawa kabisa. Sipati picha halisi ya nilichokiona humu ndani. Sipati picha halisi kabisa nilichokiona. Nashindwa kuelewa ni kitu gani.
Hem, niambie. Shida yako shida yangu. Kama kuna kitu umeona ndani, na tunaishi hapa watu wawili tu. Kama kuna kitu umeona ndani niambie.
Unataka kujua? Nimekuona umekufa. Na watu walikuwa wakizunguka mwili wako wakisherehekea kuipata nyama yako. Yaani sielewi kabisa. Sielewi ni nini.
Nimekufa?
Ndio.
Acha ndoto zako za mchana hizo. Unaota wewe. Ndoto? Kwa sababu haiwezekani. Wewe mwenyewe unajua umeniacha pale na Paulo unazungumza naye. Kwa hiyo inakuwaje mimi nimekufa?
Mwenyewe nashangaa.
Achana na haya bwana. Twende ndani kubadilisha mavazi ya shule. Njoo tu. Njoo twende ndani.
Tangulia na kodi.
It's Made on the beat, baby. It's Made on the beat, baby.
Oh, mwanangu.
Baba, ishie hapo hapo. Haina hata haja ya kunipokea.
Nataka nikupokee mwanangu mzigo.
Hapana baba. Hata kama ni hivyo baba. Ndio kweli ulishindwa hata kunipigia simu kunijulisha taarifa za mdogo wangu Jamila?
Mimi nadhani ulivyoona ukimya nikajua tu utahisi kuna chochote kinachokuwa kinaendelea.
Hata kama baba, ulitakiwa unipe taarifa.
Natambua hilo mwanangu, lakini kwenye umri huu mna mambo mengi sana ndio maana. Naomba tu unisamehe kwa sababu nilikuwa nimepitiwa.
Haya basi baba, tuyaache hayo. Polisi ulitoa taarifa?
Polisi nimetoa taarifa, lakini pia jukumu hili shuleni.
Na walimu wake wanasemaje?
Walimu ndio ambao wana jukumu kubwa wakishirikiana na polisi, na mimi nikiwa nyuma. Kwa hili jambo sio kama lipo tu hewani.
Baba, mimi siwezi kukaa. Inabidi niende huko shuleni.
Sasa wewe usiende kwa shuleni, ili swala tuachie walimu.
Hatuwezi tukawa tumekaa hapa tumeachia walimu wakati aliyopotea ni ndugu yetu baba. Mimi naenda huko kwa kaniambia ukweli mdogo wangu wamempeleka wapi.
Hebu rudi hapa. Mimi nakujua wewe, lakini nakutambua wewe. Maana utafika kule utaanza fujo zako sasa. Jukumu hili la walimu nasema tunawaachia. Unang'ang'ania unaenda. Unaenda kufanya nini? Bye.
Mwalimu, shikamoo.
Marhaba.
Kuna mgeni wako hapo nje anakusubiri na shida kuzungumza na wewe.
Unamfahamu?
Hapana, ndo mara yangu ya kwanza kumuona hapa shuleni.
Atakuwa ni nani huyu?
Hata mimi sijui ni nani.
Basi sawa, mwambie aingie.
Sawa.
Daya. Najua utamani kuniona. Najua ni kiasi gani unavyopata machungu baada ya kukutana na mimi kwa mara nyingine tena. Ila yote tisa, wewe ni wa thamani sana kwenye maisha yangu. Sitamani kuona machozi kwenye macho yako.
Samba, baada ya kunifanyia ule ushenzi wote mjini, umeona haitoshi kwangu, mpaka umeamua kuifuata familia yangu hapa kitaa, si ndio? Nimekukosea nini Samba? Nini nimekukosea katika maisha yako?
Natamani nikupe kisu uweze kunichoma, kwa sababu nimegundua ni kiasi gani uhai wangu una umuhimu kwako. Hidaya, sihusiki na chochote. Sijamteka mdogo wako. Mimi nimebadilika. Saizi mimi ni mpya. Mimi ni Samba mwingine kabisa, tofauti na yule wa mwanzoni. Naomba uniamini.
Sina sababu ya kukuamini wewe. Hauna hata hadhi ya kukaa kuongea na mimi Samba. Utaenda kuongea na serikali huko.
Hidaya.
Maumivu yangu ya moyoni bado naumwa siponi, yananikosesha amani, yananifanya kuwa lonely, lonely. Natamani nikupe dunia upate unachotaka malikia, ila uwezo sina, naumia sana.
Sijui hata nikwambie nini. Yaani huwezi amini yule mwanaume ambaye nilikupigia simu nikiwa mjini. Eti ndo mwalimu akina Jamila.
Wewe
Kweli baba, yani na mimi nimeshangaa kama ulivyoshangaa wewe.
sikiza nikwambie kitu. Sawa? Naenda shuleni, naenda kufanya jambo.
Wewe baba niachie mimi.
Naenda shuleni kufanya jambo. Nimekwambia naenda kufanya jambo.
Marhaba. Mambo gani? Trisha, kuna jambo nahitaji kujua kutoka kwako. Wewe ndio ulikuwa mtu wa karibu sana na Jamila. Wewe ndio ulikuwa rafiki kipenzi na Jamila. Shule nzima wananishuhudia hilo. Naomba uniambie kitu. Hivi Jamila hajawahi kukuambia kwamba ana safari yoyote ile?
Mwalimu, mimi na Jamila ni marafiki wakubwa sana. Lakini kuna baadhi ya mambo yake huwa anashirikishi kabisa. Kwa hata mimi niliposikia Jamila kapotea, hizo taarifa zilinishangaza sana.
Sasa iko hivi. Lengo langu la kukuita hapa ni katika hali ya kukusaidia tu.
Ukiwa kama rafiki wa Jamila, kwenye kesi hii utahusika kwa njia moja au nyingine. Nikiwa na maana tayari kesi hii ipo kwa polisi. Sijui unanielewa. Na utahitajika kwenda kutoa maelezo. Takachokuomba, ukihitajika kwenda kutoa maelezo, unatakiwa utumie umakini wa hali ya juu sana. La sivyo jambo lote linaweza likakukuta. Alafu sisi kama shule likawa lipo nje ya uwezo wetu. Na Yesu umenielewa.
Sawa mwalimu. Nashukuru kwa ushauri wako.
Sawa sawa, unaweza kaendelea na mambo yako.
Mwalimu, vipi sasa kuhusu lile ombi langu?
Tisha, ni mara ngapi nimekuambia jambo hili haliwezekani? Ni mara ngapi nimekuambia hata serikali hairuhusu mapenzi kati ya mwalimu na mwanafunzi? Hivi una matatizo gani? Nimekuambia haiwezekani na siwezi nikawa na wewe kwenye mahusiano ya kimapenzi. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mwalimu, mimi nakupenda. Yaani silali, siwazi kuhusu wewe.
Una matatizo ya akili? Una matatizo ya akili wewe?
Hapana mwalimu, ni mapenzi.
Hebu toka. Toka! Mwanamisi. Inakuwaje unaingia ofisini kwa mwalimu bila kubisha hodi?
Samahani mwalimu.
Samahani kitu gani? Wewe hata kwa chumbani kwa wazazi wako unaingia hivyo?
Hapana mwalimu.
Kwani vipi?
Mwalimu, kuna jambo nataka kukuambia.
Jambo gani?
Kuna mwanafunzi nimemkuta ameuawa
Amefariki? Wapi?
kule nyuma ya shule.
Umebahatika kumwona muuaji?
Hapana mwalimu, sijamuona.
Sasa hii shule tuko na matatizo gani? La Jamila lijaisha, lingine limetokea. Hebu watu wanafunzi wote tuondoke. Mwanahamisi,
Abe mwalimu.
una uhakika na ripoti ulioniletea ofisini?
Ndio mwalimu, na uhakika kia Mungu tena. Nilimuona kwa macho yangu mawili.
Kitu gani hichi? Mchezo gani unaendelea hapa? Basi sawa. Iko hivi. Naomba nisikilizeni kwa makini. Kadri siku zinavyozidi kwenda hali inazidi kuwa mbaya. Kumbe nini? Kila mmoja anatakiwa awe mlinzi wa mwenzie. Na nawahakikishieni anayetuchezea huyu mchezo tutampata. Afe beki, afe kipa. Nendeni darasani. Sawa. Kuweni makini.
Maumivu yangu ya moyoni bado naumwa siponi, yananikosesha amani, yananifanya kuwa lonely, lonely. Kila muda mimi napiga magoti namuomba Mungu aniondoshe ya maradhi na ya machungu, maana nazidi kukosa amani, maana nazidi kupata uasi.
Afadhali nimekuona afande. Maana huu mguu ulikuwa wa kwako, hivyo nilikuwa nakuja kwako.
Basi Mungu ni mwema, maana mimi mwenyewe nilikuwa nimepanga kama nikitoka hapa kazini nipite nyumbani kwenu.
Mimi nilikuwa nataka nikuulize kitu. Hivi wewe kweli ni afande wa huu mtaa? Mbona kesi ya mdogo wangu ipo tu haifuatiliwi akati mtuhumiwa yupo?
Mtuhumiwa yupo?
Ndio mtuhumiwa ni yule mwalimu wa ile shule ya mtaa kwa kina Jamila pale.
Mtuhumiwa ni nani kwani?
Mimi yule mwalimu namfahamu toka tukiwa mjini. Yule mwalimu yani ni mafia sana. Hivyo ninavyokuambia huko mjini alikokuwa anafundisha walimfukuza kwa ajili ya tabia zake.
Wewe Hidaya, wewe usihukumu kitu usichokijua. Yule mwalimu ni kweli katoka mjini, lakini mbona hatuna taarifa mbaya mbaya kuhusiana na mwalimu?
We afande unamtetea mwanaume mwenzio, si ndio? Basi sawa, mimi naondoka.
Hapana, Hidaya.
Nini tena afande?
Njoo, nina wazo, njoo.
Wazo gani?
Uende kwenye ile shule ya mtaa ukaongee na marafiki wa Jamila, ujaribu kuulizia pale shuleni kama alikuwa na mpenzi, na kama ukipata majibu kuhusiana na hicho uje ofisini tuambie. Sawa?
Ah, ni wazo zuri sana. Basi mimi ngoja niende pale shuleni nikaongee nao, afu nitajua nini cha kufanya.
Sawa, wewe fanya.
Asante, nashukuru kwa mawazo yako mazuri.
Hidaya.
Nini tena afande, mbona umalizi maneno?
Hidaya, kwa umekuja mjini kabisa, yani sasa hivi unajifanya hujui chochote kuhusiana na mimi.
Yamekuwa hayo.
Mimi nishakwambia nakupenda.
Mimi nishakwambia toka zamani, mimi sikupendi.
Wewe unajua fika kabisa, mimi siwezi kuoa mwanamke mwingine zaidi ya wewe. Mimi nakupenda Jamila, mbona hivyo?
Wanawake wako wengi mbona hapa katika huu mtaa? Kwani usitongoze wanawake wengine? Kwani lazima niwe mimi? Kwanza ukijiangalia juu mpaka chini, wewe una hadhi ya kuwa na mimi wewe?
Unajua mimi nakupenda.
Mimi sikupendi sasa.
Mimi nakupenda ndio maana nakwambia hivyo. Kwa nini hutaki kunielewa?
Sasa mimi nakupa jibu la mwisho. Sikupendi, sikutaki, sikuhitaji. Kama hautafuatilia kesi ya mdogo wangu, nitahama kituo cha polisi. So lazima kesi yangu ikae kwenye kituo chenu. Kwa hiyo.
Hisia za mapenzi, hisia za mapenzi.
Shoga yangu, afadhali hata nimekuona, nilikuwa nakutafuta kweli yani.
Ehe, majambo gani tena?
Kuna jambo mimi nataka kukwambia.
Jambo gani? Au yule mwanamke kashakukubalia nini?
Afadhali hata shoga yangu umenikumbusha. Shoga yangu. Kwani yule mwalimu yeye amekukubali?
Shoga. Angekubali, si ndio ningeagiza ngamia niwachinjie mle shule nzima.
Mle. Shoga yangu unanifurahisha lakini ila wewe mwalimu Samba unampenda.
Yule mwalimu ni mgumu, sijapata kuona.
Ila tuachane na shoga yangu. Hivi unajua nani kupotea kwa Jamila? Yaani kupotea kote kwa Jamila, Mwalimu Samba anahusika 100% kwa kupotea kwake.
We Mwanamisi wewe. Unakena unayozungumza?
Ndio, nina uhakika na hichi ninachokiambia, Mwalimu Samba anahusika. Ila hataki tu kuongea.
Sasa sikia nikwambie shoga yangu. Hii siri ibaki kati yangu mimi na wewe. Usinyanyue hiyo miguu yako hiyo ukapeleka maneno huku kwingine kote huko. Siku tukija tukifatwa. Hey, mama, na kukata katu katu. Si unanielewa eh? Na kwanza hapa isemu hata itufai. Wasije wakasikia mwisho mambo akaja kuwa makubwa bure, hebu tuondokege.
Maumivu yangu ya moyoni bado naumwa siponi, yananikosesha amani, yananifanya kuwa lonely, lonely.